Yaani mtoto umeniingia kwenye moyo wangu, yaani mpaka moyo unadunda nje ya t-shirt ya kia Mungu. Kwanza hiyo miwanja yako ya kia Mungu, yaani kwa kweli. Yaani kama ngedere.
Ila kweli, lakini mzee, mimi nilikuwa nataka hela ya saluni.
Yeah, Saluni.
Ndiyo.
Yeah. Oh bebe, saluni mtu zimeshapendeza hapo saluni hiyo vipi sasa na wewe?
Bado nataka nikaongeze wanja, wanja unapungua huu, unajua kila mwaka nauongeza.
Kweli?
Eh.
Sasa umesikia hiyo hela ya saluni hiyo? Twende ukaichukue sehemu sehemu.
Kweli.
Eh.
Kwa hiyo huko tukienda unanipa hela ya saluni.
Yaingia tu ndani kwenye kagesi ketu kale kala zetu duniani nje haka tukipatana duniani lakini ulielie sawa eh. Sasa unakaa kama zindiko, nataka ulielie.
Sawa.
Jamani. Ngoja jamani, kwa kweli. Yeah. Umeona eh? Mtoto anapata mizuka sawa.
Sawa mzee.
Habari ndio hiyo.
Eh, haya.
Alafu naona unayaweza mtoto wa kiaya we.
Si unajua tena mimi.
Sikia mimi nataka kunimwagia maji. Yeah, ila kwa kweli. Nasikije mna maji. Ila kwa kweli.
Sasa mambo yangu yaenda vizuri.
Ile ina ufundi wake.
Ndio.
Unaona? Mzee, huyo jirani yangu huyo atanisemea kwa mume wangu.
Jirani yako vipi? Mimi nauliza masuala ya maji litoke.
Nitakupa tu maji ila tulia kwanza.
Nani?
He? Wewe sina kujua wewe mke wa mtu. Na wewe sina kujua wewe una mke wako. Mimi naenda kusema sasa. Ukweli lazima nikaseme.
Achana nalo bwana, hii kofia kagong'ole hana lolote, wanaombea kwenda huko.
Nimeshakuona unachokifanya.
Jione kwanza cha kumpikia mgeni mwenyeji kulala na njaa. We mweu nini? Sasa naenda kusema nikasema.
Mzee, nitakuwa sasa sikupi hayo maji.
We achana nalo bwana, lile Mbeya tuta tukapiane maji na wewe. Je?